Pride.
Mimi naitwa Kapambala, katibu wa CCM wa mkoa wa Manyara. Wanakwenda kuangalia masuala ya utekelezaji wa ilani. Moja, upande wa UDOM, maana UDOM ni chuo kikuu ambacho kinachukua wanafunzi wengi katika mikoa yote ya Tanzania. Hivyo watajifunza pale, wakishapata mafunzo watakuja kutoa hamasa umuhimu wa vijana wetu kusoma kwa bidii na baadaye kujiunga na chuo kikuu. Lakini watakwenda kujifunza swala la SGR. SGR imeanza muda mrefu na sasa imefika Dodoma karibu na Manyoni, lakini SGR ile reli ikikamilika itatusaidia sana Watanzania kurahisisha katika swala la usafiri. Baada ya kuchukua muda mrefu, tutatumia muda mfupi, lakini itasaidia katika kubeba mizigo. Lakini SGR hiyo itakuza uchumi wa nchi. SGR itasaidia ustawi wa taifa, ikiwemo kama hivi sasa tuna mchakato wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Bandari ile ikiboreshwa, mizigo mingi itatua pale, na ili iende kwa kasi itatumia SGR kuwarahisishia wafanyabiashara kuliko kuchukua muda mrefu wakiwa njiani. Lakini watamtembelea Waziri Mkuu mstaafu ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na amewahi kuwa mlezi wa mkoa wa Manyara, si mwingine ni ndugu yetu Mzee Pinda. Mzee Pinda pale amekuwa mwalimu, ana shughuli mbalimbali anazozifanya, ana shughuli ya ufugaji, ana shughuli ya kilimo. Hivyo wakijifunza swala la kilimo, wakajifunza ufugaji wa nyuki, wakajifunza ufugaji wa mifugo kama hivi samaki, ng'ombe na kadhalika, na wao wataweza kuchukua ule utaalamu na kuweza kufanyia kazi katika mkoa wetu huu wa Manyara. Lakini watahudhuria bungeni, lengo wanataka kuona kule bungeni kuna fananaje, kuna watu hawajaifika, sasa wanataka wakaone kukoje. Ni kwa nia njema, maana kulikuwa na fununu za kwamba wako against na wabunge wa mkoa huu. Nimewahoji, wamekataa, wamesema wao ni ziara ya mafunzo, lakini pia wanadili na swala la ukatili wa kijinsia, kupiga vita ukatili wa kijinsia. Na nikawaambia katika nchi nzima, mkoa wa Manyara ni mkoa unaoongoza kitaifa katika masuala mabaya ukatili wa kijinsia. Na juzi wamepita wakielimisha ubaya wa ukatili wa kijinsia. Nikamwambia mkikaa vizuri mnaweza mkaiomba serikali ya mkoa ikawapa mafunzo, mkawa walimu wa kuzunguka mkoa mzima kupiga vita, kutoa elimu, kupiga vita ukatili wa kijinsia. Hawa wakijipanga vizuri watakuwa walimu wa wananchi wetu ili waweze kuelimika. Kikubwa tu tunawatakia safari njema, na tumewaambia wao sio kikundi cha siasa, ni kikundi kinachokwenda kwenye mafunzo kwa lengo la kuja kujiimarisha wao wenyewe kiuchumi, lakini pia kuweza kuwa mfano mzuri wa kuigwa katika kujitegemea. Asante.
Mi kwa jina naitwa Mohamed Farah Omar, ndio mwenyekiti wa ziara ya Samia Watu Dodoma 2023. Tulipata wazo hili mwanzoni kabisa, ilikuwa ni kwenda kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano, ambayo tulijiunga kikundi cha watu ambayo tuko kwenye kikundi cha WhatsApp Babati mjini, wana CCM wote sisi, na sisi ni viongozi kama mimi ambaye ninaongea hapa sasa hivi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa Manyara. Ilivyokuja ile wazo, kwa hiyo watu wengi wakawa wanajaribu kulijadili lile jambo kwenye grupu. Basi nikachukua jukumu mimi la kwenda kumwandikia katibu wa bunge, na katibu wa bunge akatujibu. Baada ya kujibu barua yetu ya bungeni, tukasema tupanue sasa jambo, badala ya kulifanya kwamba kwenda kutembelea bungeni, tuende kutembelea miradi yote, masuala mazima ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025.
Kwa hiyo tukaandika barua katika wizara kadhaa ikiwemo ya kilimo kwenye mradi wa BBT, wizara ya ujenzi kwenda kutembelea SGR, lakini pia tukasema tutembelee makao makuu ya chama na bunge lenyewe, lakini pia tutembelee na kwa sababu sisi huku tunajihusisha masuala ya kilimo katika mkoa wa Manyara, pia tukatembelee masuala ya shamba la mzee wetu Pinda, alikuwa mlezi katika mkoa wetu. Kwa hiyo naye ni mkulima na mfugaji mzuri. Kwa hiyo tumepanga siku tarehe 28 kwenda kutembelea.
Naitwa Idi Sule, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Babati mjini. Niko katika Samia tu Babati tu Dodoma tour ya mwaka 2023. Sisi kama kikundi na viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuliandaa safari hii kwa lengo la kwenda kujifunza mambo mbalimbali na ili kuja kuwa wakala wazuri wa Chama cha Mapinduzi katika maeneo yetu. Ili ukiangalia katika nembo zetu zile tumeandaa, kuna mambo ya bandari, kuna mambo ya kilele cha Mwenge mkoani Manyara, lakini mbali na hilo tumepangilia kwenda kuona miradi ya vijana na miradi ya SGR. Nini dhumuni kubwa la kwenda kufanya haya na kutembelea Bunge? Ukienda kuangalia SGR tutajifunza ni serikali inafanya nini pale. Tukienda kwenye BBT tutajifunza serikali inafanya nini pale. Kwa mfano mradi wa vijana, timu hii nzima inaongozwa na vijana wengi. Ukienda kule inamaanisha kwamba wakirudi hapa wanaweza wakawa kuja kubuni kitu kizuri kwa ajili ya maisha yao ya kibinadamu na kila siku na kwa chama. Unaenda kujifunza serikali imewekeza kwenye mradi wa vijana. Okay. Ukirudi kule unajifunza. Kama umewekeza hela nyingi kwenye nani vijana, nini sisi huku tunaweza tukabuni kuhusu hilo? Na nini tunaweza tukaisemea serikali? Kama serikali imeweka pesa, sisi kikubwa tunachokuja kukifanya ni kuja kutoa majibu.
Mimi kwa majina naitwa Eva Ombai. Jambo la kwanza nitoe shukrani na pongezi kwa viongozi wetu wa ngazi ya wilaya, ya mkoa, kwenye chama mpaka na kwenye serikali. Kwanza kutupa baraka kwenye hili ambalo tunakusudia kwenda kulifanya. Nina imani tutakapokwenda kujifunza kule yale mazuri, na imani tutaleta kwenye mkoa wetu, na imani sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, yote haya yanayofanyika ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi wenyewe tulijitolea kuchanga fedha zetu wenyewe za mfukoni kwa nia njema, kwa maana ya kwamba haya tunayoyafanya ni kwa manufaa ya taifa letu na hasa kwa kizazi kijacho. Na imani tutakapokwenda, tutakaporudi, elimu tutapeleka kwa wenzetu, na inawezekana kikundi chetu hichi kama tulivyoaswa na viongozi wetu, tunaweza tukakaa sasa kikawa kikundi chenye msaada zaidi kwa jamii, na haswa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Jambo hili tutahakikisha tutapambana nalo, na wananchi wetu wataelewa kwamba sasa waache swala la ukatili wa kijinsia, watu waende kwenye maendeleo zaidi.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.